I surrender all to thee, I freely give. I will ever love and trust
Hii hapa dodo. Yes, tena dodo original. Hiyo si kama 200,000, 200,000 na Tanzania money. Alikabidhiwa na jini mkononi wakati anatafuta utajiri. Unapenda kumsikia? Unapenda kumsikia? Au msikie Jumapili ijayo? Mimi nakwambia Jumapili ijayo itakuwa ni ibada ya maajabu. Wewe sema ibada ya maajabu. Bado mwingine ambaye alikuwa Freemason, in fact ndio kina nani yule kijana amekuja. Nani? Njoo huyu. Njoo na huyu. Freemason. Huyu. Njoo. Nataka tuchimbue kisima. Msikie kwanza huyu. Kidogo tu. Jina lako nani? Steve, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa natumika Freemason.
Freemason. Umeshaenda nchi ipi na ipi?
Nimeenda Kenya, Kongo, nimeenda Dar es Salaam,
Mlikuwa mnaabudia wapi?
chini ya maji.
Chini ya maji. Sikia hiyo? Unapenda kumsikia? Huyu bwana Marco. Huyu. Acha wewe. Acha. Kumwombea huyu ulikuwa unashika watu sita. Kuna mwingine alipewa suruali avae, kuvaa suruali akaparalyze, akasikia anataka kuparalyze. Hebu njoo kwenye suruali na wewe. Yuko kwenye suruali. Njoo. Huyu kaja mchungaji nisaidie. Mimi nilipewa zawadi ya suruali na mtu, kuvaa tu nikaanza kuparalyze. Kaja hapa akiwa upande upande, kumwombea sasa hiyo safi. Nasema tena, unaweza kupewa zawadi, kumbe ni zawadi za kichawi. Mtu anakupa zawadi ya kichawi. Roho Mtakatifu, subiri kwanza. Kule kwanza naomba pale naomba Jumapili ijayo ibada ya maajabu. Wewe sema ibada ya maajabu. Mtu anakuja anasema nimekubariki hela, chukua shilingi 500, 1000, kanywa chai. Hajakubariki hela, amekuroga mikono yako. Zile ni zawadi za kichawi. Mtu anasema chukua kanga nimekununulia, kumbe ameshakufanyia uchawi. Natangaza ile zawadi uliyopewa chawi, na iangamiza kwa jina la Yesu. Iangamiza kwa jina la Yesu. Iangamiza kwa jina la Yesu. Sitaki kwenda huko sana, lakini naguswa kwa sababu kuna zawadi zingine si zawadi. Akapewa suruali avae, akaanza kuparalyze. Kaja ndio na suruali. Ndio kwanza kuona mtu anakimbiza suruali iombewe. Oh, suruali imeombewa. Zawadi zingine hazipokelewi. Sasa niwekea misingi kidogo wa huyu, naomba vile mkoba huu utoe yote, angalau kidogo, angalau weze kidogo eti. Unajua nini? Aliambiwa hivi na jini na mganga, siku ukisema unakufa. Nikamwambia hufi. Sasa nikamwambia sema. Nimekaa siku moja pale chini, akaanza kusema kwa analia. Nikamwambia kusema kwako ndio kupona kwako. Bwana asifiwe. Wewe kama majini yanamiliki hela, dola, walokole hela sadaka hatuna. Dola 100 kapewa na jini. Atakuelezea alipewaje. Ndio maana kuna kani hapa. Ukiona mtu tajiri, Kama na Yesu, mwekee alama ya kuuliza. Ukiona mtu tajiri hana Yesu, mwekee alama 100 za kuuliza. Biblia inasema usitamani umuonapo mtu amekuwa tajiri, usitamani mali za uovu, hujui ametoa wapi. Bwana asifiwe. Yaani huyu ndio shida. Siku ya madhabahu hapa. Humu kuna vitambaa, kuna sanda, kuna sanda, kuna ilizi. Unajua ilizi? Ilizi yani mwingine amevaa saizi kama hivi ni nyekundu yani. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kuweza kidogo hapo.
Majeshi, majeshi. Wako wapi majeshi? Akipiga majeshi. Amina, amina. Kweli mimi namshukuru Mungu sana. Namshukuru baba yangu wa kiroho, ni chachu ya kunitoa katika nguvu za giza.
Unajua mara kwanza alikuwa anaogopa mwambie nani, kwa sababu anajua vita ni vikubwa. Je, mchungaji atakayemwambia ataweza kuhimili vita? Hii si kidogo. Nikwambia eleza. Sisi tushapigana vita msituni, vita porini, vita jangwani, vita ziwa Tanganyika, vita tunajua vita. Nikamwambia elezea. Akaelezea sasa ni mzima, tena ni mzima, ana amani nzuri kubwa.
Kweli mimi nilikuwa nikiamini kwamba mtu hawezi kupata utajiri kwa njia ya halali.
Aliamini mtu hawezi kupata utajiri kwa njia ya halali.
Kwa hiyo nikaamua kubezi kwenye kutafuta waganga ili nipate utajiri. Na hapo ndipo nilipoenda kukumbana na mambo makubwa. Nimeenda kwa waganga wengi. Waganga wengi sana nimeenda, nimezunguka kwa wengi. Lakini siku moja nikaja nikapambana na mganga mmoja hapo Mlenga hapo. Huyo mganga kwanza, kifupi tu kwamba huyo mganga kuna issue tulikuwa tumeenda kuifanya. Chanzo cha kuonana naye. Kuna kaka yangu alikuwa na matatizo, alikuwa anafuatiliwa na mtu mmoja hivi kwamba alikuwa amemwambia anamwibia pesa. Kwa hiyo tukaona sasa ili kuepusha hilo ni lazima yule mtu afe.
Sikia.
Kwa hiyo tukaamua kutafuta mganga anayeweza kumuua yule mtu. Bahati nzuri tukakutana na mganga mmoja hivi, akatuambia hiyo kazi siwezi, ila yupo mtu ambaye anafanyaje? Anaiweza. Tukaenda tukaonana na yule mtu, tukaongea naye, tukaelewana pesa, tukampa shilingi 600,000
Ili mtu afe.
ili mtu afe. Baada ya kuwa ametengeneza, tukakaa kama wiki nzima hatuoni matokeo. Yupo mdogo wangu mmoja akaenda. Yule akaenda kuuliza, bwana, mbona matokeo ya ile kazi hatuioni? Yule mganga akamwambia, mbona mimi nishamaliza? Akamwambia, njoo uone. Aliingia ndani, akachukua sinia, akaweka maji kwenye sinia nyeupe, akaweka na dawa. Akamuona yule, mara yule mtu akatokeza anatembea, lakini amezungukwa na mishale. Mishale inaninia. Akamwambia, hili tukio ni kwamba muda wowote mtu huyu anakufa, hapa alipo anatembea na kifo.
Nisikie ilivyokuwa. Wakaenda kwa mganga. Mganga akachukua beseni, sinia. Yule mtu akavutwa kwa namna ya uchawi. Alafu mganga akaweka mshale ikamchukua yule mtu. Biblia inasema hivi, hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Kumbe kuna mishale. Mganga akamwambia huyu mtu namuona atembea, lakini kuna mishale imeshamzunguka. Nikisema tu kufa anafanyaje? Nasikia moyo umechoma, moyo tayari, kumbe kuna mshale kuchoma. Picha ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo hilo ndio chanzo tukaona sasa, sasa mdogo wangu alikuwa ameshaenda kwa mganga. Yeye alikuwa na dawa moja kwamba alipewa kama kinga ya mwili. Maana katika ulimwengu wa roho mtu kama umwamini Yesu ni lazima una kinga ya mwili. Zaidi ya hapo utateswa na utaonewa.
Kwa hiyo yule dogo alikuwa na dawa moja, alipewa kinga mwili. Masharti yake hatakiwi ajihusishe na kuua. Kwa hiyo tukakumbuka hilo, tukamwambia dogo hapana. Sasa ili hapa tatizo lake ni moja. Ikija katokea huyu mtu akafa na wewe tayari ushajihusisha, inaweza ikawa ni tatizo na wewe kwa kukosa. Ikabidi tumuombe kubadilisha njia, kwamba ile njia ya kumuua tuiache, tujaribu kumsaulisha asiendelee kukumbuka swala la nini la kumfuatilia yule kaka. Tukamwambia, nikaongea naye sasa, mimi ndoto zangu ni kuwa tajiri, ndio ndoto zangu. Nikamwambia sasa mzee, kwani wewe dawa gani unazijua zaidi? Kaniambia bwana, mimi dawa ninazojua nazijua nyingi, hata ukitaka uwe tajiri mimi nakutengenezea.
Rahisi tu.
Nikamwambia hapo hapo.
Sema hapo hapo. Na wewe si ulikwenda kwenye biashara yako uwe tajiri?
Kwa hiyo nikatoka hapo nikamwambia sasa mimi nina shida, nataka utajiri. Kaniambia bwana, mimi ninao, lakini mtu haui. Nikasema hiyo ndio nataka, wala hakuna shida. Akasema basi hamna shida, tafuta shilingi 20,000. Akampatia 20,000, alinunua tray moja mayai na baadhi ya vitu na nini.
Chai moja ya mayai. Mganga kala mayai tray nzima. Na upunguza nyimbo kidogo hiyo,
Akasema anaenda kuniombea njia kwa wale wanaotoa pesa, maana mganga mwenyewe hana uwezo wa kutoa nini pesa.
Nataka kila point tuandike, kuna wahusika wa giza wanaotoa nini pesa, ikiwemo dola 100 hii. Hii imetoka kuzimu. Imeletwa na jini toka kuzimu. Biblia inasema nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali nini pasiri, ikiwemo na dola.
Basi akawa ameenda, akamwambia kesho uje. Kaenda akamwambia na maombi yako akafanyaje? Yamekubaliwa. Nakumbuka ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 9, siku ya Jumapili. Ndio tulitoka naye kitu kama saa moja, saa mbili kasoro, maana eneo lile la kukutania itakiwa tufike saa 2 na kuanzia saa 2 na robo, ilikuwa kama ni tendo nusu saa tu, ilikuwa mmemaliza njia yao wamefunga. Tukafika pale, alikuwa na perfume tu, wala hakuwa na kitu kingine, alikuwa na perfume na kafimbo. Tukifika pale
Sehemu gani ya Kigoma?
ziwani Bega pale, yaani maeneo yale ambayo wao wanakaa kubatizia kwa pole, maeneo yale ndio tulipoenda.
Ifola Ifola pale. Ndio malango ya kuzimu.
Tukafika pale, akanyosha kile kafimbo kake, kwanza alipulizia perfume pande zote nne, alipulizia ziwani, akapulizia nyuma, akapulizia hivi na kushoto na kulia, akamaliza akanyosha fimbo ziwani, mara akatokea mtu mbali, akasema ameibukia mbali leo. Mimi maana nilikuwa sijui kwamba na wanaibukiaga wapi. Tukamsubiria, akaja mpaka pale dada alikuja, dada alikuwa amevaa ushungi mweupe, mpaka pale tukasalimiana, tukashika mkono, tukasalimiana, tukamaliza.
Ukamshika mkono.
Yule mzee akamwambia bana, yule kijana huyo hapa, akamwambia tayari nishamuona. Sasa kipindi na bado tunaongea, wakaja watu, maana ilikuwa ni mapema tu, ile njia watu wanaitumia. Yule mtu akapotea pale pale. Mimi mwenyewe kashikia simuoni, wale watu wakapita, kama vile siku naendelea kuongea na yule mzee, wale watu wakapita, wakamaliza, wakaondoka, yule mtu akatokeza tena.
Yaani
Tukaendelea kuongea naye.
ulikuwa uogopi?
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nimeshangaika na ujasiri tayari umeshaanza kuingia kwenye nini? Kwenye nafsi yangu.
Lengo lako ni upate utajiri tu
Alafu pili nilikuwa sina uoga, nilikuwa najua niko na kiongozi.
na mganga.
Yaani sawa ni sawa tunakutana na shetani leo, niko na wewe. Mimi nguvu zangu zote na imani naigamishia kwako. Kwa hiyo mimi kwa hiyo wangu mimi nilikuwa najua niko na huyu wala hamna shida. Labda kama ningeambiwa niende peke yangu, hapo ndio ningekuwa naongea natetemeka. Kwa hiyo akamaliza pale akaniuliza, bana, wewe unataka pesa? Nikamwambia ndio. Upo tayari kufungua akaunti kuzimu?
Akaunti kuzimu. Maanake kuna benki kuzimu.
Nikamwambia nipo tayari, kama Utaratibu. Kaniambia basi, kaniambia tafuta 250,000. Nikamwambia 250,000 mimi sina. Akasema ndio mkataba unavyoeleza, tafuta 250,000. Na zile 250,000 zikachanganuliwa. Kuna pesa ambazo zilienda kama zilivyo, kuna pesa ambazo ziliunguzwa zikachanganywa na mayai, na kuna pesa ambazo zilikatwa vipande zikapelekwa. Kuna pesa zilipelekwa mchana, asubuhi, mchana na usiku, kufungua akaunti.
Za kufungua akaunti. Muulize mwenzako, na wewe una akaunti mbinguni? Anayo? Hana. Wenzako kuzimu wana akaunti wanaingiza dola. Nimepata kitu, naambia Mungu nifungue akaunti mbinguni. Ehe.
Basi tulipomaliza akasema basi wewe baada ya siku 3 huyu mzee atakuja kuchukua nini majibu na utaratibu jinsi utakavyokuwa. Akasema hamna shida. Kamaliza kama siku 3, mzee akanipigia simu akaniambia bana njoo. Nikamwambia jana nilikuweko, tumeona nao amesema hivi, tafuta mfupa wa nyabulo.
Ya nini?
Nyabulo.
Unafahamu? Ni nini? Eh? Ya nini?
Nyabulo ni jini, jamii ya jini. Au majini waga ni wanasi kama wanaowashika wanasema kama mtoto mchanga, lakini waga vina ndevu mkubwa na nywele ndefu. Kwa mfupa wake ndio tuliombwa tupate tupeleke kwa ajili ya kukamilisha ule mkataba wetu. Kwa hiyo akasema tafuta mfupa wa nyabulo. Kwa kuna wataalamu wanaushikaga, wanaua, wanachukua ile mifupa, mtu anatafuta, unaweza kuambiwa leta nyama yake, unaweza kuambiwa leta mafuta yake. Kwa hiyo kuna kazi nyingi. Unaweza kutumia kwenye uchawi, kwenye yaani kuna kazi nyingi. Kwa watu ambao wamejihusisha sana masuala ya kiganga watakuwa wananielewa vizuri. Basi tukatoka pale, tukatafuta ule mfupa wa nyabulo, tukauchukua, kaupeleka, kauposti kule mzee mpaka kule, kupeleka kule, akaambiwa kama kesho kaenda kuchukua majibu, akaambiwa bana mfupa huu ni wenyewe. Na kipimo cha ule mfupa unachukua maji. Ukiweka kwenye maji ya mfano kwenye glasi, chukua ule mfupa udumbukiza, yale maji yanatoa kama gesi, yanafurumia, ndio kipimo. Au unaweza kuchukua jani,
Mfupa Nyabulo. Nyabulo. Hii kazi hii. Hii nimesikia leo hii.
au unaweza kuchukua jani la mgomba. Ukichukua jani la mgomba ukalifungia mle, ile jani la mgomba lazima likauke. Na bahati mbaya kale kafupa kakaagi ndani. Kakikaa ndani lazima mtazika kila wakati. Kwa hiyo kanakaa nje. Kwa hiyo tukachukua ule mfupa tukaupeleka. Alipoambiwa akamwambia bwana, mfupa ni wenyewe, lakini tatizo lake kipindi yule jini wanamkamata walimpa damu ya kuku. Kwa hiyo kwa mkataba wetu, kwa kuwa hauruhusiwi kutoa damu na huu mfupa ili ufanye kazi inabidi tutoe damu ya mtu, kwa hiyo huu haufai. Akasema sasa tunafanyaje? Ikawa ni mtihani sasa huo. Akatuambia tutabadilishia njia. Akatuambia tafuta kuku la yai la kuku, wale kuku wa manyoya.
Wale ambao manyoya yao yamesimama nyavu nyavu wale.
Manyoya yamesimama simama.
Nani anajua kuku hao? Ehe.
Kwa hiyo yai ile kuku itakiwa kuku ambaye hajataga, yai lake la kwanza ndio linatakiwa kwenye mkataba huo. Akasema sawa, tulitafuta sana, tafuta sana, yaani mpaka nikatamani hata nifike kakuku kazalie nyumbani, yaani nipeleke.
Upate uwe tajiri.
Ikakosekana. Lakini yule mzee akatoka mpaka akaenda kusini huko, akaja nalo. Lakini tukaenda kapimwa kule, ilionekana ile yai tayari yule alikuwa ameshaanza kulala, kufanya kulalia. Kwa hiyo halifai. Ngoja nirudi kwa haraka zaidi. Sasa ikafikia hatua tuona hapa. Kuwa imekuwa hivi, sasa tunafanyaje? Wakaja wakamuuliza, tumuulize hivi, yupo tayari kwa lolote? Wakaja.
Yuko tayari kwa lolote. Naomba ishie hapo, ataendelea wiki ijayo. Muda wetu akanihubiri. Jumapili ni ibada ya nini? Ya maajabu. Baba siku akae. Jumapili itakuwa ni sitahubiri, itakuwa ni siku ya shuhuda tu. Weka na nini dola hii. Hajaelezea filimbi.
Sanda, hajaelezea kuna ilizi mbili hapa, nyeupe na nyeusi na nyekundu.
What can I give? What can I bring that would be pleasing to my King? Well, I'll give my heart, not just a part. I'm lifting up my everything. Well, it's all I have to offer, and it's all I have to give. Two hands and one heart, one life to offer you. Two hands and one heart, that's what I give to you. Use me today. Use me today